Wapi umekwama na unahitaji ushauri? Frida Amani atadili na wewe mwaka huu mzima. Uliza maswali yako yalete pia, andika hizo comment kwenye Instagram na za Millard Ayo pamoja na Frida Amani.
Yaani hapo tadili kwenye nini? Ushauri.
Utakuwa na washauri. Watu wanataka kushauriwa, you know?
Hey!
Yani kwenye DM ya TikTok yangu mpaka yani leo nilikuwa nasoma DMs mpaka nikaweka pause kidogo.
Eh. Ushauri.
Nitazirudia tena next time nikiwa na nafasi.
Watu wanapitia vitu vingi vingi.
Labda baadaye na nini. Lakini sio mbaya by the way. Na mimi sio kama nimesema watu wasinitafutie ushauri, wasiombe ushauri.
Yeah. Mm. Mm.
Wewe njoo tutakushauri ninavyowaza mimi.
Eh.
Hamna noma.
Na mtu mwingine saa nyingine anakuuliza akiwa na majibu yake tayari. Anaona yanaweza yakawa yanaendana, tuko sawa.
Ngoja niangalie kama yule Millard Ayo ana akili.
Unapima upepo fulani, atanishauri kitu gani?
Atanishauri vipi? Yeah.
Mimi msinijaribu sana kwa upande huo. Mimi nitashauri kile nilicho nacho.
Mimi na ushauri mmoja tu.
Ehe.
Kama mwaka jana haukujiweka karibu na Yas kwa asilimia zaidi ya 50, basi mwaka huu kaa karibu na Yas kwa 100%.
Eh. Naam. Of course.
Yaani usiache hata 1% ikae pembeni.
Naam.
Hongera sana kwa ambaye alijiweka kwa 100% karibu na Yas.
Mm.
Matokeo yameleta matunda na matunda yamemwagika mpaka hayazoleki.
Naam.
Huyu jamaa anaitwa Ibrahim Idi Ngeja.
Mm.
Kazi yake ni mkulima.
Mm.
Yeye kwa sababu ya ukaribu wake na Yas na kutumia Mixx by Yas kufanya miamala na kununua vifurushi, amejishindia gari mpya 0 kilomita siku ya kwanza ya mwaka mpya 2025.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo anaanza mwaka na 0 kilomita.
Mm.
Nitaenda kufanya naye story huyu jamaa.
Wewe noma.
Simwache. Watu wenye bahati kama hivyo wanaoangukiwa na zali kama hivi, lazima tuwasikize. Endelea kufanya miamala kupitia Mixx by Yas. Kunazo nafasi nyingi nzuri sana za kufaidika na vitu mbalimbali pale ambapo unakuwa karibu kwa 100% na Yas.
Mm.
Zamani ilikuwa inaitwa Tigo. Tushaisahau tayari.
Mm.
Basi sawa.
Azania Coconut, utamu wa pishi lako.
Kwenye ukurasa namba 4, tofauti na ambavyo tumezoea kutumia utambulisho kutoka familia au kuihusu familia fulani, kuna familia huko Shinyanga imekuwa ikipewa utambulisho ambao sio wa kawaida.
Mm. Yeah.
Ni katika hali ya masikitiko na hali ya majonzi kutokana na ndugu wa familia hiyo kufululiza kujinyonga. Tumezoea jinsi ambavyo tunaona kwenye mitaa au tunamoishi, watu watasema nyumba fulani ile wanatoka watu wanafaulu sana.
Mm.
Nyumba fulani watoto wake wale wote wamehamia Dar, wanafanya kazi, wanajitahidi, wanasaidia nyumbani kwao.
Mm-hmm.
Utaona tu familia fulani bana ile imetoa vipaji vya mpira, watoto wao karibia wote wanacheza mipira na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa hii familia ambayo ipo Shinyanga, utambulisho wake unakuwa ni wa tofauti baada ya ndugu wanne wa familia moja kujinyonga katika matukio mbalimbali tofauti. Na wanasema alianza mama yao mzazi, wakafata wadogo zao watatu, na wa mwisho alinusurika. Ndugu wanahisi ni laana ya ukoo kujinyonga.
I see.
Na ambacho kimewaleta kwenye vichwa vya habari tena ni baada ya mzee wao kujinyonga sababu ya msongo wa mawazo.
Mm. Baba mwenye nyumba sasa.
Sasa huyu ni baba, kichwa cha familia. Joseph Tuju mwenye umri wa miaka 73, mkazi wa Azimio, kata ya Lubaga, Shinyanga, 87.5 Clouds FM, ambaye amegundulika amejinyonga hadi kufa nyumbani kwake. Imegundulika kwamba sababu za kujinyonga kwake ni kutokana na msongo wa mawazo.
Mm.
Cha kushangaza zaidi kwamba ndugu wanahisi ni laana ya ukoo kwa sababu mzee Joseph ni wanne kujinyonga hadi kufa katika familia hiyo. Wa kwanza alikuwa mama yao mzazi, yani mama yake mzazi, kisha wakafuata kaka zake na mdogo wake. Na kwa bahati mbaya, mdogo wake wa mwisho alinusurika kwa kuokolewa wakati akiwa anajinyonga.
Yaani kuna mwingine alikuwa anajinyonga wakamuokoa.
Wakamuokoa.
Ee Mungu.
Kwa majina naitwa John Petro Kisandu, ni baba mdogo wa marehemu huyu Joseph Tuju Shija. Basi nimewahi kufika kutoka Chibe kuja mahali hapa, na kuna kweli tumefika nikakuta hali isiyo ya kawaida. Nilichokuja nikakikuta kwamba kulikuwa na inzi wengi sana wametapakaa kwenye karibu mzunguko wote wa ile nyumba, hasa kwenye madirisha na kwenye mlango. Na tuliendelea kusubiri tupate taratibu za polisi. Polisi wamefika na kweli wamevunja mlango, tumemwona huyo kijana amejinyonga. Na mimi nimeshuhudia kwa macho yangu amejinyonga. Katika tukio hili labda niseme hivi, ili huyu atakuwa ni mtoto wa nne kwenye familia hiyo ya ndugu yangu kwa watoto kujinyonga. Kwa hiyo sichukulii mashaka kwamba labda kwamba amefanywa tendo na watu. Hili ni la dhahiri kabisa, kwa sababu mama yake mzazi alianza alijinyonga, kaja mdogo wake akajinyonga, kaja dadake akajinyonga, na yeye mwenyewe amejinyonga. Na kuna mdogo wake mwingine yeye naye alijinyonga, lakini yeye alinusurika kidogo. Kwa hiyo hili mimi niseme kwamba kana kama kuna laana ndani ya familia hii, kwa sababu sio tendo la kawaida sana watu kwamba mfululizo kila mmoja anakufa kwa njia kwa staili hiyo. Kwa mimi kama mzazi mtamke kwamba hii ni kuna laana kwenye familia, kwa sababu hii imekuwa ni zaidi mno. Si kawaida kila mmoja kwenye familia, kila mmoja anapokwenda anakufa kwa mpango huo. Huu mwili nilivyouona inaonekana kwamba ana siku sio chini ya siku mbili. Kwa sababu mimi mara yangu ya mwisho niliongea naye tarehe 31, nilikuwa Katavi. Nilikuwa nimesafiri Katavi, niliongea naye alikuwa mzima. Lakini kuanzia tarehe 1, 2, 2, 3 hapa, hizi siku lazima ndio siku ambazo mimi niashumu kabisa kwamba ndio amefanya kitendo kama hiki.
Karibu.
Asante. Majina naitwa Masanja Seni Liso. Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa wa Azimio. Taarifa hii nimeipata muda wa saa 10 baada ya kupigiwa simu na jirani mwenye nyumba hii kwamba njoo jirani kwangu hapa kuna nzi wingi sana, lakini nyumba imefungwa. Mimi siku sita kuja, nikaja kweli kuona vile. Baada ya kuona vile ndio nikapiga simu kituoni ili kuja kuona kwamba kuna nini mle ndani. Polisi walipofika wakafungua mlango kuona mtu amejinyonga kwa kamba ya neti. Pindi hili kwa eneo langu, ina maana kabla sijawa mwenyekiti mwaka jana tena ilitokea kujinyonga mtu mtaa wangu huu. Ila kwa miezi mitatu haijafanyika tena mwaka jana. Kiasilia sana, mfano tulivyosikia maelezo ya hapa jinsi alivyoeleza mwenye familia kwamba hii familia ndiyo jukumu lake, yani kila mtu akiamua anafanya hivyo.
Da. Rest in peace. Apumzike kwa amani. Mzee huyo ambaye alikuwa na umri wa miaka 73 anaitwa Joseph Tuju. Kamanda wa polisi Shinyanga Janet Magomi amethibitisha tukio hilo na kusema mzee huyo alitumia shuka lake la kulalia na alijinyonga kutokana na msongo wa mawazo kutokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua.
Maskini.
Yeah.
Imagine mtu umeshafanikisha kwenye maisha yako mpaka umefika miaka 72.
73.
73.
Yeah.
Unaona tu ujitoe uhai.
Rest in peace kwake Joseph Tuju.
Rest in peace.
Pazito sana.
Noma.
Mimi naitwa Millard Ayo. Asante kwa muda wako kwenye Amplifier. Amplifier nyingine ni kesho saa 10 jioni mpaka saa 12, pembeni yake Frida Amani.